Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, wasikilizaji na watazamaji wa kipindi hiki ambacho kinakuwa kinaendelea kila siku ya Alhamisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninayo furaha kuendelea na mfululizo wa vipindi hivi ambavyo tulikuwa navyo na bado vinaendelea mpaka sasa. Tunaweza tukamshukuru Mungu kwa kuomba katika kipindi hiki cha leo. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa wema na fadhili zako ambazo umekuwa pamoja nasi katika wiki yote. Tunakurudishia sifa na utukufu tukisema asante. Saa hii na wakati huu tunakwenda kusikiliza neno lako. Tunaomba uwepo wako ukawe pamoja nasi, mkono wako wenye nguvu ukawe pamoja nasi, usituache wala usitupungukie. Roho zozote zinazozuia tusiamini, tusielewe, tusisikilize, zikapate kushindwa katika jina lako Yesu. Bwana ukawe pamoja nasi, ni katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Basi kwa majina naitwa Marymilka Matheka, ni mwalimu na mwinjilisti, natokea katika kanisa la EAGT Kwembe Maduka Sita kwa mchungaji Matthew Mnyagi. Wengi wanakuwa wanauliza Kwembe iko wapi, wanajua labda ni mkoani. Hapana, Kwembe iko Dar es Salaam katika wilaya ya Ubungo, pale katika manispaa ya Ubungo, ile eneo la nyuma linaitwa Kwembe. Kuna eneo linaitwa Maduka Sita, ndipo hapo ulipo kanisa letu la EAGT kwa mchungaji Matthew Mnyagi. Lakini tunaendelea na mfululizo wa somo letu ambayo inasema imani itendayo kazi. Kwa nini tunaendelea kusema imani itendayo kazi? Tumeona kwamba imani nyingi za watu zimeshuka. Ukiona watu wanageukia na kufanya vitu vingine ambavyo havipo katika Biblia vimeandika, wakitumia vitu na vitu, wakifanya mambo na mambo, kwa sababu imani yao kwa Mungu imeshuka, imani yao kwa Mungu imeondoka, imani yao kwa Mungu haipo kama vile ambavyo Mungu anataka tumwamini. Mungu anataka kufanya vitu vikubwa juu yetu. Mungu anataka kufanya mambo makubwa juu yetu, lakini mara nyingi tunaishia kati kwa sababu imani yetu haisimami sawasawa. Na tunakwenda kujifunza mfululizo katika kile kitabu cha Waebrania, ile Waebrania 11 ule mstari wa kwanza ambako Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika. Kwanza uwe na uhakika. Ukiwa na imani lazima uwe na uhakika, lakini lazima uwe na tarajio. Lakini imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaamini katika kile kitu ambacho hujakiona, unaamini katika kile kitu ambacho bado hakijaonekana, lakini unaamini kwamba hata katika hili Mungu anaweza. Hivyo basi tunasema imani ina macho. Imani inayo macho kwa sababu imani inaona, lakini tunasema imani inaweza kuona kile wengine hawaoni. Hiyo ndo imani. Imani inakupa kuona kitu ambacho wengine bado hawajakiona, lakini wewe unakiona, unasema hiki kitu kinakuwa hivi. Hiyo ni imani. Lakini imani inakupa kuamini kile wengine hawaamini. Unaamini wengine wote wakatae, lakini mimi ninaamini kwamba Mungu ninayemtumikia anakwenda kufanya hata ile. Hata wengine wote wabishi, hata wengine wote wakae pembeni, hata wengine wote wakatae, lakini mimi nasema ninaamini kwamba Mungu anakwenda kufanya hiki ambacho namwamini. Hiyo ndiyo imani. Na imani lazima itende kazi. Imani lazima ilete matokeo katika kile ambacho unakiamini, kwa sababu unamwamini Mungu aliye hai. Lakini tukasema kwamba ukiwa na imani lazima umjue yule Mungu unayemtumikia vizuri. Tulisoma katika kile kitabu cha Ayubu ambako mpaka akasema kwamba namjua Mungu ninayemtumikia. Ayubu alimjua akasema hatimaye atasimama juu ya nchi na kunitetea. Kwa nini? Kwa sababu alimjua. Imani inayumba na kutetereka kwa sababu bado hatujamjua Mungu tunayemtumikia vizuri. Tunamwona kama ni Mungu wa kawaida, tunamwona kama ni Mungu tu wa hivi hivi tu, bado hatujamjua ule uweza, ile nguvu ambayo Mungu wetu anayo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana au ni kitu kikubwa sana kumjua Mungu vizuri. Na nitamjuaje? Uwe na muda wa kusoma neno, uwe na muda wa kutosha wa kusoma neno. Soma matendo ambayo Mungu alifanya, soma matendo ambayo Mungu alitenda, ili imani yako ikapate kukua.
Ili imani yako utakapoingia kwenye maombi uombe kwa kuamini. Kwa sababu nini? Unamjua Mungu unayemtumikia. Wengine wanaweza wakafananisha Mungu anayemtumikia na mizimu ya kwao. Wengine wanaweza wakafananisha Mungu anayemtumikia na waganga. Wengine wanaweza wakamfananisha Mungu anayemtumikia na mambo mbalimbali, lakini yeye hafananishwi na kitu chochote. Yeye ni Mungu mwenye uweza na nguvu. Ndio maana tunaendelea na mfululizo wa somo hili la imani. Lengo ni kwamba wewe mmoja ukainue imani yako, ukarudi kwake, alafu ukaone kile ambacho yeye atafanya katika maisha yako, kwa sababu hakuna kitu ambacho hawezi Yesu kufanya, au hakuna mazingira yoyote yanayomzuia Mungu kufanya kile ambacho anahitaji kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutakwenda kuangalia katika kile kitabu cha Luka. Tutakwenda kuangalia katika kile kitabu cha Luka. Hebu tuangalie vile vitu ambavyo Mungu anafanya. Huyu Yesu ninayekueleza habari zake, yeye anafanya. Angalia na vile ambavyo sisi tunaenenda au tunafikiri na kumchukulia. Katika kile kitabu cha Luka, ile Luka 5, tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 10 kwa vituo. Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hapa tunaona habari, Biblia ikitueleza habari za Yesu alifika katika hiyo pwani na akakuta wavuvi wako pale wanaosha nyavu, kwa sababu ulikuwa ni muda ambao wa mchana, wamekaa wanaosha nyavu zao baada ya kutoka na kufanya shughuli za uvuvi. Wale wanaokaa maeneo ya pwani wataelewa vizuri zaidi. Na Yesu alivyofika pale akakaa, akaomba, akasema anaomba chombo. Akaingia katika chombo akakaa, akaanza kufundisha. Akamwambia Simoni, kipeleke mbele kidogo, nataka kufundisha. Kwa hiyo Yesu akawa amekaa kwenye hicho chombo, akawa anafundisha makutano. Ule mstari wa 4 nasema, hata alipokwisha kunena akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni alipoona hayo, akaanguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Maana ameshikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa habari ambayo ikieleza ambako Yesu alikuwa amekwenda katika hiyo pwani. Na Yesu alipokuwa amefika katika hiyo pwani, aliwakuta wakina Simoni na wenzie wakiwa wanavua katika hiyo pwani, na walikuwa wakiosha nyavu zao katika hiyo pwani. Na Yesu akaomba chombo ili aende akasogee kwa ndani ya maji kwa mbele, ili aweze akae anahubiri makutano. Inawezekana wakina Simoni walikuwa wanasikiliza huku wakiwa wanaendelea na shughuli zao. Yesu akawa anaendelea kufundisha. Lakini Biblia inatuambia alivyomaliza kufundisha akamwambia Simoni, tweka nyavu, yani tutweka nyavu mpaka kilindini, mwende mpaka kilindini. Mstari wa 4 anasema hata alipokwisha kunena akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Kumbuka huo ni muda ulikuwa ni wa mchana, ni majira ambayo wavuvi wanaosha nyavu zao na ni muda ambao walikuwa wametoka kuvua, lakini akawaambia twende mpaka kilindini mkashushe nyavu mvue samaki. Lakini mstari wa 6 unaeleza unasema, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Angalia kile kitu ambacho Simoni alimjibu Yesu.
Sio kwamba alimwambia kitu cha uongo. Simoni alimweleza Yesu habari za ukweli kabisa, kwa sababu Simoni alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya uvuvi. Simoni alikuwa anajua majira, alikuwa anajua wakati wa samaki ambao wanapatikana, na katika majira ambayo yanapatikana samaki wanapatikana sana wakati wa usiku, na ndio yeye na wenzie walikwenda katika majira hayo kwenda huko kwenye kuvua, lakini walirudi hawakupata kitu. Kwa hiyo akamwambia Yesu, akamwambia Bwana mkubwa, maana hamjui ni nani, akamwambia tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Yaani ni kama vile anasema usituchoshe na saa hizi, kama tulikosa usiku tutapata mchana. Kama katika majira na wakati ambao samaki wanapatikana hawakupatikana, wewe unaniambia niende nikapeleke nyavu saa hizi, hivi inawezekana vipi? Simoni alieleza akiwa na uhakika kwamba hiki kitu unachokiongea hakiwezekani, na ndio maana anasema ila kwa neno lako, kwa sababu umesema nitakwenda. Lakini ukumbuke kauli ya kwamba tulichoka usiku wa kucha. Unajua, mara nyingi huwa nasafiri na boti mara nyingi, na kipindi cha nyuma nilikuwa nasafiri pia na boti za usiku. Kwa hiyo naweza nikawa naelewa mazingira au maneno ambayo Petro alikuwa amesema, kwa sababu mara nyingi mnapokuwa usiku katikati ya maji, mnaanza kuona wale wavuvi, mnaona tu ni vikoroboi tu vinawaka. Ingawa sisi tupo kwenye maji tunaona ile baridi, lakini wao wapo kwenye zile boti ndogo. Hivi baridi inakuwa ni ya kiasi gani? Kunakuwa na lile giza kubwa, yaani unachoweza kukiona ni vile vikoroboi tu. Alafu wamefanya kazi na samaki hawajapata, na kurudi wamerudi, na bado wanaendelea kuosha nyavu zao. Kwa hiyo akaona kwamba hiki ambacho Yesu anamwambia ni kama kumchosha mara mbili, yaani amechoka usiku na bado aje achoke mchana. Lakini akakumbuka kwamba huyu amekuja tu hapa na ameongea habari nyingi, ameongea maneno mengi. Akasema, lakini kwa neno lako, kwa sababu umesema, mimi nitapeleka hizo nyavu. Biblia inatuambia wakaenda wakashusha hizo nyavu, wakaanza kuzivuta zile nyavu. Biblia inasema hizo nyavu zilijaa samaki mpaka nyavu zikataka kukatika. Nini ambacho tunakiona? Tunaona kwamba kumbe Yesu hazuiliwi na majira, hazuiliwi na nyakati, hazuiliwi na kitu chochote. Yesu yuko juu ya elimu yako. Yesu yuko juu ya kazi yako. Yesu yuko juu ya taaluma na ujuzi na kila kitu ambacho wewe unacho. Yeye yuko juu ya kila kitu. Watu wengi wamekuwa wakimwekea huyu Mungu mipaka. Watu wengi walikuwa wanamchora na kumweka katika mabano kwa kuona kwamba kuna vitu ambavyo anaweza na kuna vitu ambavyo hawezi. Kwa sababu Petro angeamini kwamba huyu anaweza, angechukua nyavu haraka akaenda. Ingekuwa kuna mvuvi mwenzie amemwambia kwamba kule ukienda mchana anapatikana, wala asingekuwa na maswali. Kwa nini? Kwa sababu anayesema ni mvuvi mwenzie. Lakini huyu anayesema ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema basi walipofanya hivi walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Yaani Yesu hakuwashangaza kwa samaki, bali aliwashangaza kwa wingi wa samaki. Yaani licha ya kujaza vyombo mpaka vyombo vikataka kuzama. Kwa hiyo inawezekana hata samaki wengine ilibidi wawarudishe baharini. Kwa nini? Vyombo vitazama, samaki wameelemea. Lakini samaki hao walipatikana muda gani? Walipatikana katika ule muda ambao kikawaida samaki hawapatikani. Ninakueleza habari za Yesu ambaye anayeweza kufanya jambo lolote. Mimi sijajua imani yako kwa Mungu au imani yako kwa huyu Yesu ninayekueleza habari zake, sijajua imani yako ipo katika viwango gani. Sijajua kuna majira au vitu gani ambavyo unaangalia unasema katika hiki au katika hivi huyu Yesu hawezi kufanya. Yesu alimshangaza Simoni.
Kwa kusema kwamba peleka nyavu katika majira ambayo sio sahihi. Mstari wa 8 unasema, Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Yaani Petro mpaka akaona kwamba huyu sio wa kawaida, akaanguka magotini pake akasema, toka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Kile kitu ambacho Mungu anafanya juu yako au kile kitu ambacho Mungu anafanya katika maisha yako, lengo ni kwamba umrudie yeye na kujua kwamba ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sio kwamba Mungu ametenda afu uendelee na mambo mengine, lakini Mungu ametenda uendelee kushikamana naye. Na ndio maana tunasema yoyote mwenye shida tuombe kwa jina la Yesu, anapona. Anapopona sio kwamba aendelee na maisha ya dunia na anasa na dhambi, bali aendelee kusimama katika huyo Yesu ambaye ametenda. Lakini Yesu akamwambia, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Yesu akamwambia kwamba utakuwa ukitumikia, utakuwa ukifundisha, utakuwa ukienda na kueneza Injili. Umevua samaki umeona, lakini sasa utakuwa mvuvi wa watu. Yesu alifanya jambo kwa Petro ambalo Petro mwenyewe hata alipoambiwa utakuwa mvuvi wa watu, Petro hakuona shida. Biblia inatuambia wakaacha nyavu zote wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijajua vile ambavyo unaamini, mimi sijajua vile ambavyo unamtazama Mungu, mimi sijajua vile ambavyo unampangia na kumwelezea Mungu. Inawezekana kuna taarifa imekuja mbele yako, lakini katika hiyo taarifa umeiangalia ukaona hii hapana, Mungu haiwezi. Uko unahangaika na njia zako kupambana kutatua hicho ambacho uko nacho, lakini Yesu yuko leo mbele yako akisema ya kwamba geuka umtazame yeye, ili yeye aende akafanye jambo katika hicho ambacho unapitia. Yesu anasema tazama, niko mlangoni nabisha. Anasubiri kwamba wewe umfungulie, umkaribishe katika maisha yako, umuite katika hicho ambacho wewe unapitia. Inawezekana unapitia kwenye ugonjwa, lakini bado hujaona kwamba huyu Yesu anaweza akafanya katika hicho kitu. Bado umekaa. Kwa nini? Kwa sababu bado hujaamini. Umeona kwamba hii ugonjwa haiwezekani. Nimeingia kwenye Google, nimegoogle, nimeona kwamba sasa nipo kwenye hatua za mwisho. Nimeambiwa nina wiki, nimeambiwa nina siku, nimeambiwa nina mwezi, nimeambiwa yani haiwezekani, kila kitu kimeharibika. Lakini nina jambo moja la kukwambia, yuko Yesu ambaye haangalii hiyo taarifa, kwa sababu yeye ndiyo aliyekuumba. Ana uwezo wa kufanya, ana uwezo wa kutenda na ana uwezo wa kukuponya. Kuna wengine wapo kwenye ndoa wanapita migogoro ya hapa na pale, mume hayupo, mke hayupo, familia imesambaratika, ni vurugu kila upande, lakini bado wamekaa wanang'ang'ana, bado anatafuta na kikao cha huku, bado anatafuta na kikao cha kule. Na kuambia mpelekee Yesu hiyo taarifa, kumwambia Bwana, uliniunganisha na huyu mtu, lakini angalia hizi vurugu zinazoendelea, mimi ninakataa kwa jina lako, kwa sababu ulisema tuombe lolote kwa jina lako, nami ninaleta ndoa yangu mbele zako Bwana, ukahusike. Lakini unasema ndoa ndivyo zilivyo siku hizi, yaani mimi sio wa kwanza, hata na fulani, hata na fulani, yaani ndoa ni changamoto. Kuna msemo anasema, yaani sio wako peke yako, we shukuru tu, kwani huli? Kuna mtu mmoja alikuwa anaeleza habari za ndoa, mwenzie akamjibu akamwambia, kwani huli? Akamwambia nakula. Kwani huvai? Akamwambia navaa. Akasema sasa si ushukuru? Wewe kwako anatoka anahudumia na familia, nani kakwambia ushukuru hapo? Kataa, kwa sababu ndoa ni ya watu wawili. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alimuumba mtu mke na mume. Hakuumba mume na wake, alimuumba mume na mke.
Lakini unakuta kwamba kwa sababu nyingine zinaenda, basi mimi natulia, simwambii huyu Yesu chochote. Nakwambia peleka hiyo ndoa yako kwa Yesu. Muombe yule ambaye alianzisha hiyo taasisi, alianzisha hilo agano la ndoa, na yeye atasimama anatenda. Kwa sababu watu wengi tunaomba, lakini imani zetu bado hazijasimama. Bado tunaangalia mazingira, bado tunampangia Mungu jinsi ya kutoka kwenye hayo mazingira. Wacha tuangalie katika kile kitabu cha Matendo, kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, tuangalie Matendo ya Mitume 12. Hapa kuna habari ambayo inaeleza. Biblia inasema Matendo ya Mitume 12 ule mstari wa kwanza na wa tano, Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akaiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Herode alimuua kwanza Yakobo. Alipomuua Yakobo akaona imependeza, akamchukua na Petro akamkamata. Lakini safari hii alivyomkamata Petro, kanisa likasema haiwezekani, lazima tutaomba na huyu atakwenda atatoka. Lakini angalia kile kitu ambacho kimetokea. Tukisoma katika ule mstari, tukiendelea ule mstari wa 6, inasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulikia mule chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingia mjini ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje wakapita. Lakini njia moja mara malaika katika njia moja mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Katika ule mstari wa 6 mpaka wa 11 tunaangalia kile ambacho malaika alikwenda kukifanya kwa Petro. Na kitu ambacho malaika alikwenda kukifanya kwa Petro ni baada ya kanisa kuomba kwa juhudi. Kanisa likachukua hatua ya imani, likaingia kwenye maombi, likasema huyu Mungu tunayemtumikia atakwenda kumtoa Petro. Na tunaona katika maombi, Biblia inatuonyesha yale maombi jinsi ambavyo yalikwenda kutenda kazi kule kwa Petro gerezani alipokuwa, namna ambavyo Petro aliweza kutoka. Biblia inatuambia alikuwa amewekwa kwenye askari vikosi vinne vinne, yani ndani ya gereza vinne, nje vinne. Alikuwa amefungwa pingu, amefungwa minyororo, milango ilikuwa imefungwa ya chuma kila upande. Lakini angalia, kwa hatua moja ya imani ambayo wale waliichukua, nikwambie kitu kimoja ambacho kilitokea. Biblia inatuambia minyororo ilikatika yenyewe, yani ilifunguka yenyewe, ilimfungukia. Hakuna mtu ambaye alichukua akafungua. Malaika alipoingia tu pale, minyororo ikaachia. Akamwambia, inuka, vaa nguo zako, vaa viatu, twende. Na walipotoka, malaika hakuwa na nyundo ya kuvunja mlango, mlango ulifunguka wenyewe.
Unapochukua hatua ya maombi ni kwamba unapoomba ni Mungu anafanya mwenyewe, hujipambanii wala hufanyi kitu chochote. Na ndio maana nakwambia Yesu peke yake anaweza, Yesu peke yake anatosha, huhitaji visaidizi vyovyote. Hatukuona Petro akipuliziwa au akipakwa au akilishwa au akifanywa kitu chochote. Yaani watu wanaomba huku, lakini mambo yanatokea huku. Huyo ndiyo Mungu ninayekueleza habari zake, Mungu ambaye hahitaji usaidizi wa aina yoyote. Acha kumsaidia Mungu katika kutenda. Mungu peke yake ukiomba, maombi yako yanatosha. Huhitaji kumsaidia kwamba ngoja nifanye na hiki ili afanye, ngoja nifanye na hiki ili ndio afanye. Mungu anaweza kwa neno lake moja. Biblia inatuonyesha walichukua hatua ya imani, kama ambavyo wewe unaweza ukachukua hatua ya imani. Inawezekana kule ambako walikuwa wanaomba walikuwa hawaoni kitu, walikuwa wanaendelea tu kuomba, walikuwa wanaendelea tu kuomba, hakuna kitu ambacho kinatokea, hakuna kitu ambacho kinaendelea, lakini walikaza kuomba. Kumbe kukaza kwao kuomba kuna mambo makubwa yanayoendelea. Sikiliza nikwambie, wewe ambaye unaendelea kuombea jambo, inawezekana bado hujaliona likitokea, unawezekana bado ukaliona hilo jambo halijawa. Nakwambia endelea kuomba, kwa sababu bado kuna jambo linaendelea kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia kile kitu ambacho tunahitaji kukiona. Mstari wa 12 inasema, na alipokuwa akifikiri hayo, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa furaha, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akamwambia Petro, akawaambia Petro anasimama mbele ya mlango. Wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Angalia kile kitu ambacho kinafanyika, angalia kile kitu ambacho kinatokea katika maisha yetu ya kila siku. Wao watu walipatana wakasema ngoja tukaombe, na wakachukua hatua kabisa ya imani, wakakutanika, wakajifungia hapo, wakasema hapa tunaomba mpaka Petro anatoka. Lakini Mungu alikwenda akamtoa Petro katika namna yake ambayo yeye alisema nitakutoa katika namna hii. Na Petro alinyosha moja kwa moja akagonga. Yule akasema Petro anagonga, wakamwambia una wazimu, haiwezekani. Lakini kumbuka wameomba, majibu yamekuja, wanasema una wazimu. Akakaza kuwaambia kwamba Petro yuko mlangoni anagonga. Wakamwambia huyo ni malaika wake, sio Petro. Kitu gani ambacho tunakiona? Tunaona kwamba inawezekana Mungu alishajibu baadhi au mambo yetu ambayo tunamuomba, lakini tunabisha na kukataa tukisema huyu sio Mungu. Wapo ambao wanaendelea kuomba lakini hawaamini katika kupokea. Wapo ambao wanaendelea kuomba lakini ana mpango na jibu lake ambalo analitaka kutoka kwa Mungu. Yaani kuna namna jibu likija anasema huyu sio Mungu, kwa sababu mimi nataka Mungu anijibu kwa namna hii, kwa sababu mimi nataka nimuone Mungu akifanya katika namna hii. Usimpangie Mungu namna ya kujibu, kwa sababu kuna muda utakuja kupishana na majibu yako. Lakini imani ni kuwa na hakika. Ninachojua ni kwamba niliomba, Mungu atanitoa vipi, Mungu atafanya vipi, hiyo sio juu yangu. Yeye anafanya kwa vile ambavyo anaona. Hawa walikuwa na imani, wakaomba, wakatia nia, wakapatana pamoja, lakini majibu yalipokuja waliyakataa. Wakamwambia una wazimu, wakaendelea kuomba. Yuko Petro jamani, kama Mungu ameshajibu, akamwambia huyo malaika sio Petro. Lakini Biblia inatuambia Petro akafululiza kugonga, na hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Kwa nini walishangaa? Mbona hawa si ndio ambao waliomba? Ilitakiwa wafurahi kwamba kumbe tumeomba na Mungu ametenda. Ndivyo ilivyo hata kwetu, bado tunaendelea kuomba, lakini hatuamini wengi wetu katika kupokea. Tunaomba lakini hatuamini kama tunaweza tukapokea. Tunamlilia Mungu usiku na mchana, lakini hatuamini katika majibu ambayo tunapata. Tunaona kwamba labda haiwezekani, tunaona kwamba hapana, hiki sicho, huyu sio Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amekujibu tofauti na vile ambavyo wewe umeona. Kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Naaman kwenye Biblia. Huyu alimwendea mtumishi wa Mungu akasema anataka kupona. Alimwendea Elisha. Alipofika pale akaambiwa na yule msaidizi wake, akamwambia nenda kajichovye Yordan mara 7. Akasema mimi nilijua atatoka, atanishika, atagusa mikono yangu, atafanya hivi na vile, lakini ananiambia nikaoge Yordan. Kuna watu wanakwenda mbele za Mungu kwenye maombi, lakini tayari wana majibu yao. Biblia inasema njia zangu sio njia zenu, Mungu anasema, wala mawazo yangu sio ya kwenu. Usiende na kwa Mungu na mawazo yako na mipango, eka pembeni. Unapoamua kumwamini Mungu na kumpelekea hilo jambo Mungu, mwachie Mungu akashughulike yeye. Hawa waliomba, lakini katika kuomba Petro alivyotoka hawakuamini kwamba ni Petro ametoka. Mpaka Petro alipoendelea kugonga sana, ndipo akaenda wakamfungulia. Mimi sijui kuna vitu gani ambavyo umeomba na majibu yakaja ukayakataa. Mimi sijui kuna namna gani ambayo umepita na Mungu akakujibu ukaja ukakataa. Inawezekana unaombea kitu ambacho Mungu alishakujibu labda mwaka mmoja umepita, miaka miwili imepita, alishakujibu siku nyingi, lakini bado unaendelea. Kwa nini? Kwa sababu unaona hilo jibu sio la Mungu, sio hili, sio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Tuachilie na kujiachilia mbele za Mungu. Tumwamini Mungu. Tunapomwamini tuamini moja kwa moja. Mstari wa 17 inasema, naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Kwa hiyo akaanza kuwaeleza kwamba Mungu alifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inawezekana wakaona kwamba kumbe tulivyoomba Mungu alifanya makubwa na ya ajabu kuliko vile ambavyo sisi tulidhani kuna namna Petro atatoka. Labda walidhani Petro atatoka asubuhi, atapigwa tu viboko, ataachiwa. Labda ndio hiyo namna ambayo walikuwa wanaomba wakaiona, lakini Mungu alimtoa katika namna nyingine ambayo wao hawakudhania. Na Mungu huwa anafanya katika vile ambavyo wewe hukudhania, juu ya akili zako, juu ya ufahamu wako, ili yeye atukuzwe na abaki kuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupe habari moja ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni jirani ambaye tulikuwa tunaishi naye katika hilo eneo ambalo tulikuwa tunaishi. Huyo mama alikuwa ana shida, mimi sijaelewa alikuwa na shida gani, ila kitu ambacho nilikuwa najua na kufahamu ni kwamba ilikuwa ikifika asubuhi saa 11 lazima nitamsikia huyo mama akipiga kelele. Anapiga kelele, analia, anapiga kelele, analia. Nikawa naangalia, nikitoka naangalia dirishani, kwa sababu nilikuwa naona kwenye nyumba kupitia dirisha. Analia huyo mama, analia. Nikawa sijaelewa huyu mama ana shida gani kila siku, lakini alikuwa amepinda mikono, yani mikono yake inakaa kama, yani hata akitembea inakaa namna hii, na miguu yake chini inapinda hivi. Alafu alikuwa ni mchafu, yani akivaa ile nguo ile gauni ile anajisaidia ile haja ndogo, anakuwa ni mchafu, yani hata akipita hivi, yani I say.
Lakini sasa nikajiuliza, huyu mtu ana shida gani? Huyu mtu ana tatizo gani? Siku moja mume wangu akawa amekwenda kwenye hiyo nyumba, akaanza kuuliza, kwani huyu mtu ana shida gani? Wakaanza kumweleza kwamba huyu bwana anaumwa na hakai hapa, alikuwa anaishi na mumewe, na huko kwa mumewe, kutokana na hali yake jinsi ambavyo ilivyo, jinsi ambavyo ilikuwa, akaamua amrudishe kwa ndugu zake. Kwa hiyo ndio yupo hapa nyumbani amekaa. Akasema tumempeleka hospitali, hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika. Amepewa dawa lakini hakuna kilichofanyika. Tumempeleka kwa waganga lakini hakuna chochote kilichofanyika. Akasema yani ni juzi tu tumetoka kwa mganga, tumepeleka mbuzi, tumepeleka kuku, tumepeleka hiki na kile, lakini hakuna msaada wowote ambao wameupata mpaka saa hii. Akawaambia Yesu ana uwezo wa kumponya huyu ndugu yenu. Sasa hawakuwa wa imani moja na sisi, wakasema hicho kitu hakiwezekani, hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo akawaacha, lakini akawa anaendelea kusema nao kwamba Yesu ana uwezo wa kumponya huyu mtu, Yesu ana uwezo wa kutenda kwa huyu mtu, kwa sababu mateso yake yalikuwa yanazidi. Wakasema kwamba yani anakuwa anapiga makelele na akilalamika, na kuna muda vilizidi akawa anatoa nguo. Kumbuka ni mama mkubwa mwenye watoto wakubwa, yani hali inazidi vile anavyojisikia na yale maumivu ambayo anayasikia, anatoa nguo, anatupa, anaanza kukimbia akiwa hana nguo. Lakini wakasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanaishi kwa mateso, wako watu wanateseka, wako watu wanadhalilika, lakini yuko Yesu ambaye alikuja kuchukua hayo yote ambayo unapitia, iwe ni wewe, iwe ni jirani yako, iwe ni ndugu zako, iwe ni yoyote, Yesu anaweza. Inawezekana ni mtu ambaye unamfahamu, hujawahi kumwambia, nakwambia mwambie Yesu anaweza. Inawezekana anapitia changamoto mbaya, huamini kwamba Yesu wako anaweza. Wacha nikwambie, nenda kamwambie Yesu anaweza. Inawezekana kuna mtu amelala kitandani amepooza kwa miaka na umeogopa kumwambia kwa sababu hujawahi kuona kwa macho yako kwamba mtu aliyepooza kwa miaka anainuka anatembea. Leo nakwambia, nenda kamwambie Yesu wako anaweza. Huyo mama alizidi, wanasema ana shida, anasema hajapata choo miezi 4, ana miezi 4 hajawahi kupata choo, na anaishi katika mateso na maumivu makali. Akianza kupiga kelele mpaka utamuhurumia. Hakuna mtu ambaye alikuwa anakaa naye kuongea naye au kutia story au hata kumsaidia, saa nyingine kumpeleka chooni kwenda kujisaidia haja ndogo. Kwa hiyo kuna muda anajisaidia haja ndogo. Kwa hiyo utaelewa alikuwa kwenye mazingira gani ya mwili wake. Muda mwingi nikimwangalia namkuta yuko peke yake, anakaa anapiga kelele, lakini anaelezwa habari za Yesu, anasema sisi hatuamini katika hilo. Lakini sikiliza nikwambie, mateso ambayo unateseka, unasema mimi simuhitaji Yesu, ni wewe unateseka. Inawezekana kuna ndugu anasema hapana, uhitaji kwenda kwa huyo Yesu. Mimi nikwambie jambo moja, ni wewe ndio unateseka. Wenzio wanalala, ni wewe ambaye haulali. Wenzio wanatoka wanaenda kwenye shughuli zao, ni wewe ambaye unakaa ndani. Wenzio wanaendelea na maisha, ni wewe ambaye unalia. Yule mama kuna siku moja alitoka Jumapili asubuhi, alijikongoja akitoka pale kwao, alikimbia mpaka mlangoni, akigonga ule mlango kwa nguvu akisema nataka kwenda kanisani. Ndugu zake walimfuata nyuma, akasema mniache, nimesema nataka kwenda kanisani. Kwa sababu aliona moyoni na ndani kwamba imetosha. Kama hospitali alikwenda, kama kwa waganga alipelekwa sana, imetosha, nahitaji kumuona huyo Yesu ambaye naambiwa ana uwezo wa kufanya.
Kwa hali yake haiwezekani kupanda daladala, ikabidi ikodiwe gari, akaenda kanisani. Ndugu zako walikataa, wakasema sisi hatuendi, wewe nenda, nenda kwa huyo Yesu. Alifika kanisani, alisikiliza neno na yule mama aliombewa. Alivyotoka hakutoka kama vile ambavyo alikuwa anatembea. Alitoka vidole vyake vikiwa vinakunja, vinafunga na kufungua. Alitoka akiwa na uwezo wa kutembea. Na aliporudi nyumbani jioni, yule mama alikaa akiwa amezungukwa na wenzie, akiwa anawaelezea mambo yaliyotokea kanisani. Yule ambaye hakuna mtu ambaye alimpa muda wa kumsikiliza anachoongea, yule ambaye hakuwa mtu ambaye alimpa muda wa kuangalia au kuona kwamba nini ambacho anasema, yule ambaye alikuwa anaonekana hana maana, kila mtu akiendelea na maisha yake. Na kwambia siku hiyo moja walimzunguka wakisikiliza habari za Yesu, kile ambacho wamefanya juu yake. Nakwambia bado hujamjua Yesu ambaye ninakueleza. Inawezekana imani yako imekaa sehemu, inawezekana imani yako imeshuka, ukamwona Yesu ni kama mmoja tu. Nakwambia Yesu sio mmoja, anaweza akakutoa hapo ulipo mpaka ukashangaa. Yule mama akasema, najisikia vizuri kabisa, mikono, miguu, kila kitu changu naona kipo sawa kabisa, lakini bado jambo moja, bado sijapata choo. Kaambiwa yule Yesu ambaye ametenda katika hatua hiyo ya kwanza, huyo Yesu atakwenda kufungua hicho kilichozuia choo kisitoke, na kwambia kitaondoka kikaachie. Hicho ambacho kilifunga tumbo lako usipate haja, nasema kitakwenda kikaachie. Itaachia haja, itaachia mpaka kilichosababisha hiyo haja isitoke, vyote vitakwenda kuachia. Baada ya siku 3 anasema nimekwenda leo kujisaidia, karibu nijaze sinki la choo lile. Ninajisikia mwepesi isivyo kawaida, ninajisikia nimepona isivyo kawaida. Yaani ninashangaa kwa nini nilichelewa kumjua huyu Yesu. Ninakueleza habari ya Yesu ambaye ana uwezo wa kufanya. Inawezekana umegeukia vitu visivyofaa. Inawezekana unatumia vitu usiku na mchana. Inawezekana kuna vingine umeweka mlangoni. Inawezekana kuna vingine umeweka kitandani. Inawezekana kuna vingine unatembea navyo kwenye pochi. Sikiliza nikwambie, hayo yote hayawezi kukusaidia. Unahitaji kutembea na Yesu ndani ya moyo wako. Biblia inasema hatukuokolewa kwa vitu viharibikavyo. Hatukuokolewa kwa hivyo. Kama vingefaa basi tungeendelea kutoa mbuzi na ng'ombe mpaka leo. Lakini vyote havikufaa. Ila kuna moja, jina lake na damu yake, hiyo ilifaa kabisa. Huhitaji kubaki hapo ulipokuwepo. Tulihama katika hilo eneo tukahamia kwa mbele. Lakini huyo mama akawa amefahamu wapi ambako tulihamia. Baada ya wiki kama 2-3, yule mama siku hiyo alipita akaja pale, alitukuta na mume wangu tumekaa. Alipandisha mpaka pale juu. Alipofika akatusalimia. Kwa hiyo tukawa tunamwangalia huyu ni nani? Tukawa tunamtazama tukamkumbuka, he, fulani, unaendeleaje? Yule mama alitoa jibu moja la kushangaza. Akasema sidhani kama ninaweza nikaweza kukuelezea ninaendeleaje, lakini macho yako yanavyonitazama yenyewe yanakwambia mimi ninaendeleaje. Yule mama ambaye alikuwa mchafu ananuka, yule mama ambaye alikuwa hana story na mtu, yule mama ambaye alikuwa akipiga kelele kila siku asubuhi akilia, ni mama ambaye anatuambia ametoka mjini kufanya manunuzi na anarudi nyumbani akiwa peke yake, akiwa msafi, akiwa ameng'aa kabisa. Huyu ndio Yesu ninayekueleza habari zake. Mimi sijui wewe unategemea nini. Mimi sijui wewe unatumainia nini. Mimi sijajua, lakini ninakueleza yuko Yesu ambaye anaweza akatenda. Inawezekana unanisikiliza umelala, umepooza.
Inawezekana unanisikiliza, umekaa ndani, hujui nini cha kufanya. Haijalishi ulipooza, yuko Yesu ambaye anaweza akakutoa kwenye hiyo hali ya kupooza. Inawezekana umekaa huendi popote, umewashiwa tu TV uangalie, kwa sababu nyonga zote haziwezi, huwezi kuinuka. Nakwambia leo tainuka kwa jina la Yesu. Inawezekana umekaa umekata tamaa, unasema nimepewa siku chache za kuishi. Nakwambia leo Yesu anakwenda kurejesha uhai wako tena. Sikiliza, Biblia inasema yule Roho aliyemuisha Yesu toka kwa wafu, toka kwenye kaburi, toka huko, huyo Roho anakaa ndani yetu. Huyo Roho leo atapita, leo atahuisha, atahuisha hiyo mifupa, atahuisha hiyo tumbo, atahuisha hiyo kazi, atahuisha hiyo ndoa, atahuisha chochote ambacho kimekufa kwenye maisha yako. Yeye anaweza. Yule mama juzi alipita pale nyumbani, akaja mpaka akagonga, anasema mara nyingi napita siwakuti. Akaja akafika, nikawa mshangaa, akasema nimekuja mnione. Nikauliza ni nani? Akasema ni mimi yule ambaye mlinipeleka kwa Yesu, nimekuja mnione jinsi ambavyo ninaendelea. Amenenepa kabisa, amependeza kabisa, mpaka nilimsahau. Ilipita miezi 9 hatujaonana, kwa sababu alipopona mumewe alikuja kumchukua. Yule mume ambaye alimbeba akamrudisha kwa ndugu zake, akasema kaeni na ndugu yenu, mimi nimechoka. Yule mume alikuja kumfata na kumrudisha mumewe nyumbani. Kwa hiyo ilipita miezi 9 hatujaonana na yule mama. Yule mama alifunga safari akaja mpaka tunapoishi, akasema niangalieni, ni mimi mliyenipeleka kwa Yesu, niko mbele yenu, ninaendelea vizuri. Hajawahi kumsahau huyu Yesu ninayekueleza habari zake. Wewe unasubiri nini kumwamini na kumng'ang'ana huyu Yesu ninayekueleza habari zake? Sikiliza nikwambie, Biblia inatuambia katika kile kitabu cha Samuel wa kwanza, ngoja tuangalie kisha tuombe. Ile Samuel wa kwanza ule mstari wa 30, Biblia inaongea kuhusu jambo moja. Biblia inatueleza habari za Daudi. Daudi alipokuwa hayupo, alipokuwa amerudi katika ule mji wao wa Siklagi, walipofika katika ule mji, walipoingia pale, walikuta watoto wamechukuliwa mateka, walikuta wake wamechukuliwa mateka, walikuta kila kitu kimechukuliwa na mji umechomwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia katika ile Samuel wa kwanza ule mstari sura ya 30 na ule mstari wa 4, nataka tuone. Inasema ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Ule mstari wa 3 unasema basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Umeona kitu ambacho kilifanyika? Wamekuja wamekutana na tukio, wamekuja wamekutana na hiyo taarifa, wamekuja wamekutana na hilo jambo. Inawezekana na wewe kuna jambo limetokea, inawezekana na wewe kuna jambo limefanyika, inawezekana na wewe kuna taarifa iko mbele. Daudi walichofanya na wale watu wote, walianza kulia. Biblia inasema walilia mpaka wakawa hawana nguvu ya kulia tena. Lakini Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Mstari wa 7 inasema kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi na naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata?
Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Daudi alikaa akaona kwamba kulia sio suluhisho, kulia hakutasaidia kitu, kulia hakutarudisha watoto wake, kulia hakutakurudisha hao wake, kulia hakutarudisha kitu chochote. Daudi akafata hatua nyingine ya pili, akajitia nguvu katika Bwana, akaenda kwake na kumuuliza. Inawezekana kuna jambo limekuja unalia. Sikiliza nikwambie, umelia imetosha. Sasa ni wakati sio wa kulia tena. Sasa ni wakati, yani unatakiwa useme nimelia imetosha. Nimelia imetosha. Sasa ni wakati wa kujitia nguvu kwa Bwana, ni wakati wa kuinua imani, ni wakati wa kumwendea Mungu na kumwambia Mungu, imetosha. Onekana katika hili, onekana kwenye afya yangu, onekana kwenye ndoa, onekana kwenye mtoto, onekana kwenye kazi, onekana kila upande, kila eneo. Mungu anaonekana kila sehemu. Sijajua kama bado una kiu ya kulia, lakini walilia mpaka walikuwa hawana nguvu ya kulia tena, wakasema imetosha. Na mimi leo nakwambiaje, umelia imetosha. Leo tunataka tumuite Bwana huyu Yesu akashughulike na kile kitu ambacho unapitia, na lile jambo ambalo unapitia, na lile jambo ambalo limekufanya kulia. Leo futa machozi, sema sitalia tena. Leo ninasimama na kuinua imani yangu kwa Bwana kwamba yeye peke yake anakwenda kutenda, anakwenda kufanya mambo yote na kilio changu kinaisha. Biblia inatuambia Daudi alitoka, aliwafuata, na walipokwenda alishinda akawapiga wote, na walirudi na nyara nyingi. Huyo ndio Mungu ambaye ninakueleza habari zake. Yeye ukimshirikisha katika jambo unalopitia, yeye anakupa njia, na yeye anakushindia, na yeye anakutoa, anakurudisha ukiwa na ushindi, ukiwa na furaha, kwa jina lake Yesu. Inawezekana kuna kitu unapitia, inawezekana kuna jambo unapitia. Basi kwa dakika hizi ambazo tumebaki, wacha tumuite Mungu. Inua imani yako. Wewe ambaye umelala, inawezekana umepoza, inawezekana uwezi, inawezekana huna mtoto, inawezekana ndoa imeleta changamoto, inawezekana kitu chochote. Simama kwa imani, anza kuomba, sema leo imetosha, ninamhitaji huyu Yesu asimame na afanye. Huyu mama alikuwa ameteseka kwa muda wa kutosha, lakini ndani ya siku moja alikutana na Yesu, na mpaka leo anatamani tuendelee kumwona yule Yesu aliyefanya katika maisha yake. Hajawahi kumsahau hata siku moja. Kama alifanya kwa yule mama, nakwambia atafanya na kwako kwa jina la Yesu. Inawezekana ni mara yako ya kwanza kusikia habari za Yesu, unasema namuhitaji huyu Yesu. Basi unaweza ukafuatisha haya maombi, kisha tutaomba. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, kwa kujua na kwa kutokujua, ninasogea mbele zako, ninaomba unisamehe, ninaomba unisafishe, ninaomba unitakase, ninaomba unipokee, niwe wa kwako tena. Wewe ulikufa kwa ajili yangu. Yesu kanisamehe, Yesu kanipokee, nikafanyike mwana, nikafanyike mtoto wako. Asante Yesu kwa kunisamehe, asante Yesu kwa kunitakasa. Amen. Basi inawezekana unaumwa chochote kile, usimwekee Mungu mipaka. Kuna wengine wakiambiwa unaumwa, kama anaumwa moyo haweki mkono, anasema huwa hauponagi, hata huo unapona. Basi weka mkono mahali pale ambapo unauma, na kama ni sehemu ambayo huwezi kufika, weka mkono kwenye moyo. Chochote kile ambacho unahitaji, wacha twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu, tuna kila sababu ya kusema asante. Tunasema asante mfalme wa wafalme, tunasema asante Jehova. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa matendo makubwa na ya ajabu. Saa hii na wakati huu tunakuja mbele zako, tunaleta watoto wako mbele zako. Angalia, wamesikia neno lako, wamesikia yale matendo ambayo ulitenda kwenye Biblia, lakini wamesikia yale matendo ambayo umetenda Hata katika maisha ya kwetu ambayo tuko nayo sasa. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, onekana juu ya yule mama, onekana juu ya yule baba, onekana juu ya yule binti, onekana juu ya yule kijana, katika jina la Yesu. Wewe unajua chochote ambacho kinawasumbua, ninakiapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, achia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yuko mmoja amelala, amepoza, hawezi kabisa, lakini anaangalia wewe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, inuka sasa kwa jina la Yesu, inuka sasa kwa jina la Yesu, inuka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, simama kwa jina la Yesu. Kuna mwingine yuko anasumbuliwa na uvimbe, ana uvimbe kila eneo, ana uvimbe mahali kwa mahali. Leo ninaapisha, ewe uvimbe, yeyuka kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyuka saa hii, yeyuka kwenye hilo tumbo, yeyuka kwenye kichwa, yeyuka popote ulipo, yeyuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia huo mwili, achia huo mwili. Wengine ni vidonda vya tumbo, ninaapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye huo mwili, toka, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Roho ya maumivu, maumivu yoyote yanayosumbua watu ninayaapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maumivu umekaa kwenye huo mwili sasa inatosha, ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka ndani yake, toka kwenye huo mwili, toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maumivu yoyote, chanzo chochote kilicholeta hayo maumivu, ninakiapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka na uachie, toka na uachie, toka na uachie. Achia hicho kichwa, achia hiyo tumbo, achia hiyo nyonga, achia hiyo miguu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia maumivu, toka, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huna mamlaka, huna nguvu ndani yao tena, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna wengine Baba wanahitaji watoto, hawajawahi kupata mimba. Kuna wengine wamezaa mara moja, wanahitaji kuzaa tena, lakini matumbo yao hayana watoto tena. Ninaapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, chochote kinachozuia hilo tumbo lisipate mtoto, ninaapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, achia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Chochote kilichoshika hilo tumbo, chochote kilichokamata hilo tumbo, ninakiapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka saa hii, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye huo mwili, toka katika jina la Yesu, toka, achia, achia kwa jina la Yesu, achia. Atazaa huyo mama, atazaa kwa jina la Yesu, huyo mama atapata watoto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Onekana Jehova, wengine wanalia kwenye ndoa zao, Baba, waume zao wamekimbia na kuacha nyumba, wameondoka na kuwa na wanawake wengine. Leo ninakemea hiyo roho ya uasherati iliyoingia kwenye hiyo ndoa, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia hiyo ndoa. Huyo mama amelia imetosha, huyo baba amelia imetosha. Ninakuapisha wewe uliyeingilia kati, wewe uliyesimama kwenye hiyo ndoa, toka, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo ndoa ikarejee sasa, hiyo ndoa ikarudi sasa katika jina la Yesu. Wengine wanalia na watoto, watoto wamebadilika, watoto wamekuwa wajeuri, watoto wameingia katika vitendo vya ushoga na usagaji. Leo ninaapisha hizo roho zote zilizokamata watoto zikapate kuachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia hao watoto, achia akili zao, achia fahamu zao, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia pale umeshika, ninakuapisha, achia hao watoto, achia katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu ikapite, hiyo damu ya Yesu ikapite, hiyo damu ya Yesu ikanene mema, hiyo damu ya Yesu ikanene uzima, ikanene mema kwenye ndoa yako, ikanene mema juu ya afya yako, ikanene mema juu ya familia yako. Yeye kama Kristo aishivyo, lolote lile lililofanyika juu yako leo ninaliapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, likatoke na kuachia, likatoke na kukuachia. Uwe huru kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu.
Hiyo roho haitakushika tena, huo ugonjwa hautakaa tena katika jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu. Na hiyo damu yake Yesu ikapite juu yako, ikanene mema, ikakusafishe, ikakutakase. Uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Unaweza ukachukua hatua ya imani, ukasimama pale ambapo ulikuwa huwezi kusimama, ukafanya kile kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Gusa pale ambapo palikuwa panauma, pale utaona kwamba kila kitu kimeisha. Baba, katika jina la Yesu tunakurudishia sifa na utukufu tukisema asante, kwa maana wewe umetenda, wewe umefanya, watoto wako wamepokea kutoka kwako. Sifa na utukufu ni kwako, tunakurudishia wewe, ni katika jina lako Yesu tumeomba na kushukuru, amen.
EAGT. Sibuka TV.